Jina ninaitwa Padre Aidano Daudi Lisimba, ni padre wa mtaa wa Chikundi, Kanisa Anglikana. Leo tarehe 27 siku ya Jumapili, tumefanya maadhimisho ya sikukuu ya kanisa letu, maadhimisho ya Yakobo bin Zebedayo, ambayo katika kalendari ya kanisa Anglikana, Yakobo bin Zebedayo huwa anaadhimishwa kila tarehe 25 ya mwezi wa 7. Lakini imempendeza Mungu leo kuadhimisha tarehe 27 ya mwezi wa 7, siku ya Bwana, siku ya Jumapili. Tunamshukuru Mungu, katika ibada tulikuwa na wageni mbalimbali kutoka eneo letu la Chikundi, lakini pia na maeneo mbalimbali nje ya Chikundi, viongozi wa serikali na viongozi wa dini zingine na watu mbalimbali na kwaya mbalimbali pia. Tunamshukuru Mungu, ibada imekuwa njema na tunaendelea kutangaza neno la Mungu kupitia mhubiri wetu ambaye amehubiri, na kitu kikubwa ambacho amezungumza ni kwa habari ya nguvu ya maamuzi. Eleza kwamba katika maamuzi wapo wengi ambao wametumia maamuzi na maamuzi yamewapelekea pabaya na kupata changamoto, lakini maamuzi pia watu wapo ambao wamepata mafanikio kupitia maamuzi ambayo wameyatoa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tumepokea neno ambalo limetujenga na kutuimarisha leo katika sikukuu yetu.
Mnapokumbuka hii siku, kwa mtu ambaye huenda hajui hicho kitu ambacho mmekiazimisha siku ya leo, ina maana gani kwenye kanisa?
Tunapokumbuka siku hii ya leo, kwa mtu ambaye ajui kabisa maana ya kwamba Yakobo alikuwa ni mwanadamu kama sisi ambaye alikuwa na shughuli zake na shughuli ambazo zinaelezwa katika maandiko kwamba Yakobo alikuwa ni mvuvi wa samaki. Lakini Yesu Kristo katika kushirikisha utume akamuita Yakobo ili aache kuvua samaki awe mvuvi wa watu, apeleke neno, afundishe neno, watu wapate kumjua Mungu.
Kwa jina naitwa Father Petro Mpilikande, ni padri wa mtaa Mangaka, lakini pia doradini wa dinari ya Mangaka. Nashukuru kuungana katika ibada hii ya kushangilia ukumbusho wa kufa kwa Yakobo Mtume Barikiwa, mwana wa Zebedayo, ambaye alijitolea maisha yake na kufanyika sadaka kwa ajili ya sisi wengine pia, tupate namna vile tunavyoweza kufanyika sadaka mbele ya Mungu. Nishukuru kwa ukarimu na makaribisho makubwa ya Baba Padre wa mtaa wa huu wa Chikundi kwa kutualika na kutushirikisha katika ibada hii. Tumeuona umoja wa kanisa hapa, tumeona umoja wa watumishi katika dayosisi yetu, namna tunavyoshirikiana katika mambo mbalimbali ya usuo ya imani yetu na kanisa kwa ujumla. Kwa kweli tumefurahia mambo mengi sana leo. Zaidi sana tumefurahia neno la Mungu ambalo limetolewa katika hali hii ya mafundisho kabisa, lenye mada na kichwa cha habari kile, nguvu ya maamuzi. Kwa kweli kama tutaenenda na kuyaishi mafundisho na maandiko matakatifu, hakika tutafanyika baraka. Mungu ashukuriwe sana aliyotupa fursa hii hata ya kukutana na washarika wengine na wachungaji wengine toka maeneo mbalimbali kuja kufanya umoja wa katika ibada hii ambayo kwa mwaka huu wa mara moja katika kanisa ni uku, lakini aliyojitoa, aliyofanyika kuwa sadaka kwa ajili ya Mungu, alijidhili maisha yake kwa ajili ya Mungu, alikubali kuacha kila kitu kwa ajili ya Mungu. Nasi ndio wajibu wetu kumfuata Yesu, kumfuata Mungu kwa kujifanyika sisi sadaka yenye harufu nzuri mbele ya Mungu. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mhashamu Baba Askofu wetu namna vile anavyojitahidi kutuunganisha sisi makasisi. Kwa kweli upendo wake umekuwa ni ule upendo wa hali ya juu sana, na hili ndilo tunalofuata kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyoliombea kanisa katika Yohana ile 17 kwamba alitamani kuona kanisa linakuwa moja lenye kunia mamoja. Na hii kwa kweli tunapomuona Mhashamu Baba Askofu anatukusanya namna hii na anafanyika baraka pia na sadaka kwenda kwenye madayosisi mengine na makanisa mengine, sisi tunafuata nyayo zake. Kwa kweli ni zawadi kutoka kwa Mungu masihi kama huyu, na sisi tunatamani tuige mfano huu kama maandiko yanavyotutaka.
Majina naitwa Mwalimu David Mavuche, mwenyekiti wa kanisa la Mtakatifu Yakobo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuadhimisha siku hii. Kwangu mimi ilikuwa ngumu sana, Lakini kwa uwezo wa Mungu naweza nikasema kwamba tumeweza bila shaka. Kwa hiyo niwashukuru wale wote ambao wamefika kwenye eneo hili na kuja kutuunga mkono, nikichukua nafasi ya mababa padri, ya mapadri wageni kutoka nje. Nawashukuru sana. Nimshukuru padri ambaye ameendesha semina yetu kuanzia Ijumaa, Jumamosi mpaka leo hii. Kwa hiyo niseme sina la zaidi na sina cha kuwalipa kama mwenyekiti wa kanisa. Basi tuchukue mfano huu wa leo kwa ajili ya mshikamano huu. Popote pale itakapokuwa inatokea shughuli kama hii, tukikutana jinsi tunavyoonekana namna hii, itampendeza Mungu.
Nenda kwa mama mkubwa yuko ndani. Haya, nenda kwa mkubwa ukale ubwabwa. Kwa majina anaitwa Victoria Lucas Milanzi. Kwa siku ya leo napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ni siku ya kwanza kusimama madhabahuni kwa kanisa hili la Mtakatifu Yakobo Chikundi. Mimi ni muumini wa hapa lakini sijawahi kushiriki sikukuu hii, na furaha kubwa sana kushiriki pamoja hapa. Pia napenda neema hii iliyokuwepo leo kuhudumu, mimi kuwa muhudumu katika meza hii ya Bwana, katika madhabahu ile. Naomba iendelee siku zote. Mungu aendelee kunijenga na hata vijana wenzangu waliokuwepo huko wasiogope mavazi haya, waje washiriki pamoja na sisi tuhudumu. Mimi naweza nikasema kilichonisukuma ni wito kutoka moyoni mwangu. Nilisikia sauti ikiniambia hivyo, hudumu, hudumu. Kwa hiyo nikaisikiliza ile sauti mpaka nimekuja kusimama hivi leo kuhudumu. Namshukuru Mungu kwa kuisikia hiyo sauti.
Jina naitwa Upendo Charles Nampanda, ni muumini wa kanisa la Anglikana Chikundi Mtakatifu Yakobo. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kufikia siku ya leo. Kanisa letu kama mlivyoliona, umoja wetu, kwa kweli tuna umoja sana. Tuna umoja sana, tunashirikiana katika hali na mali. Waumini wote wa kanisa la Chikundi pamoja na makanisa ya nje ya mtaa wetu, pamoja na makanisa ya mtaa wetu pia. Kwa kweli umoja huu tunaomba Mungu tuendelee nao kadri Mungu anavyotujalia na kutubariki. Jinsi kwaya mlivyoziona hivyo zimechangamka, zimefurahisha kwa kweli. Kijana ni mtu ambaye wa kueneza Injili. Kwa hiyo naomba vijana wenzangu tueneze Injili bila kusahau wamama pia. Wamama wa umaki, mimi pia ni mwana umaki wa kanisa la Mtakatifu Yakobo Chikundi, pia ni mjumbe wa kuwakilisha Dinale, mwana umaki pia, na pia kamati tendaji dayosisi kutoka Dinale ya Liloya. Kwa hiyo wamama wote msiogope, tumtumikie Mungu kadri Mungu alivyokutaka utumikie kanisa, basi litumikie kanisa. Hizo nguvu, hiyo sauti naomba itumikie kanisa. Mungu atakubariki zaidi na kukujalia mema yote pamoja na familia yako na kanisa kiujumla.